Wa Ajira Coach. Leo ningependa kuelekeza kitu kingine ambacho ni very important, ni muhimu hususan kwa wataalamu wa afya. Leo nitaelekeza namna ya kutafuta CPD point, lakini specifically nitadili kwa upande wa wataalamu wa maabara kwa sababu kwa leo nipo na sample, nipo na access na kila kitu kuhusiana na wataalamu wa maabara namna ya kutafuta CPD point. Kwa hiyo kama utafuatilia vizuri na tutorial hii hapa, of course naamini utakuwa na uwezo wa kujitafutia CPD zako wewe mwenyewe bila kutumia gharama. Ya msingi wewe ni kutazama tu hii video then utajua namna ya kutafuta CPD point mpaka ufikishe alama zinazotakiwa. CPD point kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 ilikuwa unatafuta kwa upande wa lab, lakini nazungumzia ilikuwa CPD point unatafuta CPD 5 tu ili uweze kufanya registration, yani uweze kupata kuhuisha leseni yako. Lakini kuanzia mwezi wa 9, kwa sababu ilikuwa ni deadline, kuanzia hapo CPD ndio utafute kuanzia CPD 20. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama huna leseni, maana yake kama leseni yako maana yake hujahuisha au hujaactivate au wewe ni mpya, maana yake inatakiwa utafute CPD point ambazo ni 20 kwa ajili ya mwaka huu hapa. Kwa hiyo leo nitaelekeza namna ya kutafuta CPD point mwanzo mpaka mwisho kwa mtaalamu wa maabara. Ingawa kuna baadhi ya kada ambazo pia wanatumia system hii hapa, lakini kwa leo tutorial hii hapa ni specifically kwa ajili ya wataalamu wa maabara. Kwa hiyo cha msingi wewe ufuatilie mwanzo mpaka mwisho kama unahitaji kuokoa pesa zako, kwa sababu watu wengi mnatumia pesa kwa vitu ambavyo ni vidogo. Kwa hiyo kama unahitaji kuokoa pesa zako, please angalia video hii mpaka mwisho. Lakini kama hauhitaji kuiangalia hii video, pengine huna muda, wewe nitafute tu inbox, namba zangu zinapatikana, nitumie text, unahitaji CPD nitakutafutia. Kwa hiyo kama wewe hauhitaji kuangalia video hii hapa, hauhitaji kuhangaika, kusubiri, usijui kufanya nini, wewe nitafute tu na video, wewe subscribe na achana na video. Sasa kabla tujaendelea, please nakuomba na nakuomba tena subscribe, bonyeza button nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo mara moja, then tuendelee na tutorial yetu. Sasa kuna hii barua ambayo baraza la watu wa maabara ambao ni HLPC walitoa kuhusiana na mambo masuala yanayohusiana na CPD point, ambao wamesema ni maboresho ya mfumo wa HPRS sehemu ya CPD point. Kwa hiyo kuna baadhi ya maboresho ambayo wameyaboresha, naomba tuyapitie mara moja kabla hatujaenda kwenye actual session ya kutafuta hizo CPD point. Anasema baraza linawatangazia wataalamu wa maabara kuwa limefanya maboresho wa mfumo wake wa HPRS katika moduli ya CPD kama ifuatavyo. Sawa, ni kama ifuatavyo. Mfumo wa HPRS katika moduli ya CPD imeunganishwa na mfumo wa e-learning, hivyo alama za CPD zitapatikana baada ya kusoma na kupata cheti katika mfumo wa e-learning, zitatumwa moja kwa moja kwenye akaunti ya mtaalamu bila kufanya maombi au kufanya claiming. Kwa hiyo zamani ilikuwa mwanzo, tuseme kabla tarehe hii hapa ni juzi tu, ilikuwa ukienda e-learning unasoma, then ukishapata kile cheti unakuja kwenye mfumo wa HPRS una claim zile CPD point then mpaka wa approve. Kwa hiyo wanasema wao washafanyaje sasa hivi washaunganisha automatically. Kwa hiyo unaenda tu kule unasoma then wao automatically watakuja wata approve. Sehemu ya kitu cha pili ambacho kimebe improved, nasema mfumo mafunzo yote ya e-learning hayatahitaji kufanya maombi katika kusoma, maanake apply session, maanake katika mafunzo zile course ambazo zinapatikana kwenye e-learning, mfumo wa e-learning hauhitaji kufanya ku apply session, maanake kwa sababu za mwanzo inatakiwa apply session then ukaisome. Sasa hivi hamna. Mtaalamu atafungua sehemu ya view, sawa, iliyoko mbele ya kipengele husika na kubonyeza linki itakayompeleka moja kwa moja kwenye mfumo wa e-learning akasome na alama zitatumwa kwenye akaunti yake. Sawa. Kwa hiyo nafikiri inaeleweka. Tutaelekezana practical. Mfumo wa HPRS Umewezeshwa mtaalamu kufanya maombi zaidi ya mara moja baada ya maombi ya awali kukataliwa, yani reclaim the point. Maana kama umeomba mara moja, mara kwanza, au umesoma sio hata kama sio e-learning, lakini hukukubaliwa, unaweza uka reclaim tena, yani kuomba upya tena na waweze kuapprove. Pia mfumo wa HPRS umewezeshwa mtaalamu kuomba zaidi ya mara moja kwenye aina moja ya shughuli ya mafunzo, yani activity categories. Mwanzo ilikuwa kwa mfano category A, ukiupload mara moja hauruhusiwi kuupload tena. Kwa hiyo sasa hivi option hiyo hapo, unaweza ukaupload certificate hata ngapi unaweza ukazi upload. Kwa hiyo sasa hivi washaboresha hiyo, of course ni good news kwa sababu ilikuwa inasumbua sana. Nyingine anasema mfumo wa HPRS umewezeshwa kuondoa vipindi ambavyo muda wake umeisha katika sehemu ya session available, hivyo kumpatia wepesi mtaalamu kuondoa vipindi vya siku husika. Aidha, mtaalamu ni lazima aonyeshe neno apply, abonyeze neno apply katika kipindi kabla ya kipindi kuanza, vinginevyo hataweza kuona kipindi hicho baada ya tarehe ya mafunzo kupita. Kwa hiyo ina maana inatakiwa u apply session. Kama session bado kabla haijaanza, let's unajua kama ni kesho, una apply session ili uweze kufuatilia. Lakini nyingine anasema mfumo wa HPRS umewezeshwa kutafuta kipindi, yani search. Unaweza kusearch sehemu ya session available kwa kuandika jina la kipindi husika. Kwa mfano kama labda kipindi ni blood donation, una search blood donation then unapata session husika. Then mfumo umewekewa sehemu ya mtaalamu kuangalia idadi ya alama, yani CPD kwa kila mwaka wa fedha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia CPD point zako kila mwaka. Kwa hiyo sababu sisi tumezoea kwamba CPD kila mwaka unaachana nazo. Kwa hiyo kila mwaka zitaonekana, labda mwaka huu umepata CPD point ngapi, mwaka huu umepata CPD point ngapi, kwa hiyo utaziona pale. Sawa. Nafikiri hayo ndio maboresho ambayo tutaenda kuyaangalia practically na namna ya kutafuta CPD point zako. Kwa hiyo cha msingi fuatilia mpaka mwisho, usiache sehemu hata moja, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu zinaweza kuwa ni trick ukaziruka na ukakosa vitu ambavyo ni muhimu. Aidha, baraza linawasisitiza wataalamu kuendelea kukusanya alama za CPD zitakazowezesha kuhuisha leseni zao kwa mwaka wa fedha 2025/2026 kadri ya mwongozo wa Baraza la Mafunzo Endelevu, yani HFRC CPD Guideline ya 2022. Baraza linatarajia kufanya mafunzo ya kimtandao yani Zoom kuhusu mabadiliko. Of course hii imefanya kwa wale ambao wamehudhuria session, japokuwa watu wengi ni wavivu, lakini kama umehudhuria session ambayo timetable ilikuwa hii hapa, ilikuwa timetable ni hii hapa. Kwa hiyo kama umehudhuria, of course utakuwa umegain na unajua lakini kama hauwezi utaangalia hii hapa na nafikiri utaweza zaidi. Si kwamba labda mimi ni mtaalamu ni zaidi kwenye CPD, hapana, lakini nahitaji kuwaelekeza watu kwa sababu watu wanakuja wengi inbox, na of course nahitaji kuwaelekeza. Anayetaka mwenyewe sasa anaweza kaja na namsaidia, hata atalipa kiasi kidogo, lakini kwa wewe ambao kama huna chochote cha kupay, angalia tutorial hii mpaka mwisho, of course utagain na utaweza kutafuta CPD point yako mwenyewe. Sasa kwa kuanza, kama umejisajili na mfumo wa HPRS, sawa. Kwa hiyo ile akaunti yako utaenda kwenye mfumo wa HPRS, maanake utaenda Google au browser yoyote unayotumia wewe, utaenda kama ni Chrome, kama ni Firefox au ni Mozilla yoyote, kama ni Microsoft Edge yoyote utakayotumia, au either unatumia simu au unatumia kompyuta. Of course hizi website zote ni responsive, kwa hiyo unaweza ukatumia device yoyote. Kwa mimi kwa sasa natumia kompyuta, lakini application au ninachokifanya ni the same applied kwenye ukiwa kwenye tablet au kwenye mobile devices. Sasa utaenda Google, sawa? Then kwenye sehemu ya search hapa utaandika hivi, sawa? Utaandika hprs.moh.go.tz. Utaandika hiyo hapo, ndio domain ambayo tunaandika. Nafikiri umeiona hii hapa, sawa? Hii hapa.
Kwa ni highlight hiyo hapo, unaandika kama hivyo hapo. Then ukishaandika hiyo hapo, tunaingia kwenye mfumo. Sawa, ukishaingia kwenye mfumo, hii ndio permanent, ndio home page hiyo hapo, the same kwenye simu inaonekana kama hivyo hapo. Sasa kuna sehemu kama hii hapa, kwa mfano kama unaweza ukaangalia kama wewe labda leseni yako ipo active, unaangalia hapa leseni, unataka mimi nataka kuangalia tu kwamba leseni yangu mimi nipo active. Unakuja hapa unabonyeza registered practitioner portal, una click hiyo hapo. Ukisha click hapo, unakuja hapa kwenye choose council, hii drop down una choose hapa. Kama wewe ni mtaalamu wa maabara uta click Health Laboratory Practitioner Council ambayo ni HLPC, una click hapo, then anakuambia ni uingize surname. Let's say inaingiza la kwangu ambayo ni ma hiyo hapo, naingiza then na search. Sawa, imekubali. Anasema right result. Kwa mfano hapa ananiambia nichague hii hapa, jina langu hilo hapo, yes, hii hapa ambao ni allowed to practice. Sawa, utaona mpaka chini hapo utaona ni allowed to practice. Sasa lengo ni kutafuta CPD point. Unarudi ukija hapa, kwa sababu hapa si una username yako, utaingiza ni email yako. Ingiza email yangu hapa, ingiza email, utaingiza na password yako, then nitabonyeza login. Sorry, nimekosea. Nimekosea username. Sorry, naingia. Shafunguka kama hivyo. Shafunguka kama hivi, usihangaike kutafuta chochote. Njoo chini hapa mpaka kwenye CPD point na click CPD. Sawa. Then unakuja CPD practitioner, unakuja hapo. Sawa. Hizo hapo nafikiri na CPD 7. Kwa sababu mimi hata cheti sikitumii, kwa hiyo zisikuchanganye. Nishapata leseni, nilifundishia kipindi kile namna ya kutafuta CPD point, ingawa leseni yangu ipo active, lakini si kwamba naitumia, haitumiki. Kwa hiyo ipo tu, kama upo boss unahitaji, nipo, lakini siitumii. Lakini na pointi kama hizo 7. Sawa. Then unakuja hapa kuna session mbalimbali. Kwa mfano available session ni hapa. Kwa mfano kule walituambia kwamba wameboresha. Kwa mfano unaweza uka search session, kwa sababu hapa session zipo 174. Kwa hiyo labda nahitaji mpate session hapo, unakuja hapo na click hapa una search labda blood donation labda, sawa. Then una search hapa, umeona inakuja hapa blood donation procedure hii hapa, unaweza uka apply session. Sawa, ni miongoni mwa vitu ambavyo wameboresha na kuelekeza tu. Applied session hizo hapo, sawa, hizo hapo ni ya applied session mbalimbali, sawa. Hapo na claim CPD, nafikiri tutaona mbalimbali. Sasa sisi tunataka tupate CPD point, na CPD point tunaweza tupate kule kutoka e-learning. Kuna aina mbili ambazo ni rahisi. Kuna zile ambazo unahudhuria session. Let's say kwa mfano kama Benjamin Mkapa Hospital wanatoa CPD, wana conduct session, inaweza ikawa ni offline au online. Kwa hiyo cha kufanya wewe utakuja kwenye account yako ya HPRS uta apply session. Labda kama session labda inatokea kesho. Ni mfano tu kama itatokea kesho. Unakuja hapa una apply session. Ukisha apply session then ukija muda ukifika unakuja tu hapo unaingia then unahudhuria session. Au kama ni offline unakuja una apply session hapo ili iwezeshe wakati wa ukisha attend session ukijibu maswali Wana approve tu kwenye akaunti yako hapa. Kwa hiyo lazima uje upload. Lakini njia ambayo naitaka kwa sasa hivi ambayo of course ni rahisi, ina utafanya kwa muda wako, ni ile ambayo unaenda kufanya kusoma e-learning. Kwa hiyo cha kufanya utakuja hapo uta search hapa, hamna sawa, utatafuta hizi hapa, ngoja nikuoneshe, au usearch hapa, andika ongoing kwa tujaribu. Of course haitaki, kwa hiyo tuendelee kwenda. Sawa. Ninazozitaka ni hizi hapa ambazo zimeandikwa ongoing, hizi hapa. Kwa hiyo ukishaona hizi hapa zimeandikwa ongoing, maana yake moja kwa moja utaenda kuzisomea kwenye mfumo wa e-learning. Sawa. Na wametuambia kwamba hizi hapa za kozi ambazo zote ambazo zinapatikana kwenye mfumo wa e-learning hakuna ku apply session, na ni kweli wame disable hizi apply session, wame disable. Kwa hiyo cha kufanya wewe unakuja tu unabonyeza view. Kwa hiyo hapa zipo nyingi. Kwa mfano hapa zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zipo 5. Sawa. Ukija hapa tena kuna 10, 15. Sawa. Ukija hapa tena kuna 8, 18 ongeza 8 ongeza 15 inakuwa 23. Kwa hiyo zipo pointi 23. Sawa. Nitakuelewesha kwa nini nazihesabu hizo. Nimezihesabu hizo kwa sababu CPD point ambazo unatakiwa kurenew kwa wale ambao wamechelewa ni CPD point 20. Kwa hiyo kuna session 20 na ngapi? 23. Kwa hiyo hizi hapo ukizisoma vizuri unaweza ukapata yani ukarenew leseni yako kwa kutumia hizi hapa za kwenye mfumo wa e-learning tu bila kuhudhuria session nyingine. Kwa hiyo una uwezo wa kupata uka renew leseni yako bila kuhudhuria kule. Sasa nataka nikuelekeze sasa namna ya kuzisoma sasa. Namna ya kuzisoma wametuambia kule una view. Kwa mfano hapa ngoja nichague session. Kwa mfano kama hii hapa. Then na ametuambia una click view, na click view hapa. Ukisha click view unabonyeza link ambayo inapatikana hapa. Na click link hapo. Sawa. Nikisha click link itanipeleka directly kwenye mfumo wa e-learning. Hii hapa ndio panel ya e-learning. Sasa kuna sometime huu mfumo wa e-learning unazingua kwa sababu haupo secured. Umeona hapa sio secured. Kama imekuletea ile labda haifunguki, itakuletea sehemu ya advanced. Sawa, advanced afu chagua, inaweza ikaandika kwamba labda continue with unsecure na au maneno mengine tuseme tu inakuambia kwamba labda endelea hata kama sio salama. Kwa hiyo una continue kwa sababu ni website ambayo unaifahamu, haiwezi ikawa ni scam. Kwa hiyo unaendelea tu hivyo hivyo itaingia. Sasa ukishafika hapa unachagua wewe ni medical doctor, upo chini ya MCT au upo ni pharmacy au ni HLPC au ni nursing, kwa utachagua. Kwa hapa zote zipo nne zipo hapa. Kwa mimi kwa sasa hivi nachagua kwa upande wa lab na click HLPC. Then unaingiza username na password. Username na password the same credential ambazo unazitumia kule kwenye mfumo wa HPRS ndio the same unazozitumia hapa kwenye mfumo wa e-learning. Kwa hiyo kuna integration imefanywa. Kwa hiyo huna haja ya kusumbuka username na password. Kwa hiyo the same credentials ambazo unazitumia kule kwenye mfumo wa HPRS ni the same unazotumia hapa. Kwa hiyo then naingiza tena. Sawa, nishaandika, una click na enter. Sawa. Kumbuka kule niliingilia linki ilikuwa ni biosafety at HIV rapid test site. Kwa hiyo niliingilia link hii hapo. Niangalie, of course hii hapa nishai kuisoma.
Sasa kama hajaisoma, kwa mfano unakuja hapa una click hapa, una click link chap session, nafikiri nishaisomaga, una click hiyo hapo, sawa. Inahitaji uwe na alama 80. Then moduli hii hapa na launch na continue. Nafungua. Mtandao sometimes unasumbua, lakini nitakiwa unasubiri utafunguka. Of course hii hapa nishaisomaga, nilipataga zote, kwa hiyo sina haja ya kusoma. Nafikiri hizi nizisoma, lakini cha kufanya ukishaingia hapa utasoma, lakini kuna aina mbili, kuna pre-test na ile post test. Kuna test ambayo wanakupa kabla hujasoma ile course, na kuna test unapewa, lakini test ya kwanza ambayo watakupa wakati unaisoma ni ile hairekodiwi, manake ni kama tunavyosema morning drill, yani kama drill manake, sawa. Kwa hiyo ile hairekodiwi, lakini test ya pili ambayo ni post test ndio inarekodiwa, ile unaifanya baada ya kusoma. Ninachomaanisha ni kwamba kama unahisi your confidence, manake unajiamini labda kitu unachokisoma uko vizuri, unaweza ukasoma zile maswali ya kwanza. Hakikisha una zile pretest. Nakupa siri hii, ni technique. Ile pretest hakikisha unaiscore vizuri au unajua weakness, sawa. Ukishaijua vizuri, maana yake hata kama utaskip baadhi ya maswali mbeleni yanajirudia kwenye post test, maana yake itakuwezesha kupata zile pass mark ambazo zinahitajika, kama ni 80, kama ni 90, kama ni 70, unaweza kuzipata. Lakini option nzuri of course soma tu, kwa sababu sio kozi ya muda mrefu, unaweza ukaisoma mpaka mwisho alafu then uka score marks ambazo unazitaka. Kwa mfano hii hapa mimi niliscore, niliisoma nikascore marks hizo hapo, kwa hiyo sina haja ya kuisoma. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo lengo la kuelewa, kwa mfano inaweza kuwa huna muda, sawa, kama labda kitu unakielewa, kwa mfano kama hii hapo biosafety, sawa, unakielewa vizuri hii course ambayo kama unaelewa hii session vizuri, unaweza uka skip then ukajibu maswali kama your confidence. Lakini kama huna confidence, fuatilia session ni fupi, utamalizia. Lakini technique nzuri, wewe zile pretest izingatie vizuri maswali, then itakusaidia katika ile post test. Nafikiri unanielewa. Sasa ukisha score kama hivi hapa, ukishafika mwisho, ukijibu hii ni post test, ndio maana ina be scored. Ukishafika mwisho uta close, sawa. Ukisha close utarudi nyuma, sawa, utarudi nyuma hapa. Ukisharudi nyuma hapa, utakuja hapa please give feedback, uta click hapa, usahau hapa una give feedback, sawa. Ukisha give feedback, kuna maswali watakupa hapa. Maswali sio kwamba labda ya mtihani, lakini ni kama mtu anatoa maoni kuhusiana na session, ndio hivyo. Kwa hiyo unajibu yale maswali. Ukishajibu yote, ndio watakupa option ya kudownload certificate yako. Kwa mfano hapa mimi nilikuwa nishajibu tayari, sawa, nishajibu tayari, nifikiri nishajibu haya. Umeona haya maswali yenyewe ni kama hiyo hapo, wanakuuliza tu kwamba kwa mfano computer experience, device uliotumia, device ownership ni ya kwako, technical quality sijui nini, sawa, didactic quality hizo hapo. Kwa ukishamaliza hapo, then ukirudi juu kwenye certificate, kuja hapa kwenye general. Kwenye simu ni hivyo hivyo, hamna tofauti na kwenye simu, kwa sababu mara ya kwanza nilitumia simu, kwa hiyo hamna shida.
Kwa hiyo kama wewe ni certificate for completion for HLPC unakuja hapa. Sasa mfumo huu ushaboreshwa. Hii hapa nilifanya mwanzoni kabisa. Kwa hiyo sasa hivi mfumo ushaboreshwa. Kwa hiyo wao wenyewe wanasema kwamba ukisha apply session ukaja ukaisoma ukakamilisha, manake wao automatically manake zile CPD point zitajazwa kwenye mfumo wako wa HPR, kwenye akaunti yako ya HPRS. Kwa hiyo hamna shida. Lakini pia unaweza ukajaza manually kama haja approve. Kwa mimi nakuja hapa, kama ukitaka ukajaze kule manually, maanake unakuja hapa certificate yangu hapa na click certificate, then bonyeza view certificate. Wow, certificate ni kama hiyo ambayo ni hiyo hapa, jina langu Bashiru Mavusu, Biosafety at HIV Rapid Testing Site. CPD ni moja. Kwa hiyo hapo una CPD moja. Sawa, kwa sababu hapa ni ya category A, CPD ni moja. Then na download hii hapa, nafanya manual, but japokuwa nakukumbusha tena wamesema inaingizwa kule automatically. Sawa sawa. Ukisha download certificate yako, then nitaenda huku, nitarudi tena kwenye mfumo wa HPRS. Unarudi tena kwenye mfumo wa HPRS. Ukija kwenye mfumo wa HPRS, njoo hapa claim CPD. Sawa, una choose category. Category ni category A. Sawa. Alafu category activity nilichokifanya ni attend lecture of external facilitator. Manake unachagua hii hapa ambapo ni 1 CPD na click hapo. Sawa. Attachment ni certificate of attendance or training material, training attendance sheet and invitation letter. Na upload hapa na click hapo. Sawa. Ukisha click hapo unakuja sehemu ya attachment. Zamani ukisha attach mara moja ilikuwa ikubali tena, lakini sasa hivi unaweza ukaattach unazozitaka na click hapo. Sawa. Then nakuja kwenye nilicho kidownload pale, nachukua certificate hii hapa. Sawa. Then na submit. Wow. Umeona hii hapa? Yes, nasema successful claimed activities. Sawa. Then utakuja, maana yake nikiangalia claimed hizi hapa kwa nafanya trial, nafanya majaribio kwamba inakubali, kwa hiyo zipo hapa session tatu. Kwa hiyo sasa hakikisha ukishafika kwenye mfumo wa e-learning unaisoma vizuri. Kumbuka mpaka sasa hivi ongoing zipo ngapi? Zipo kozi kama 23. Kama unatafuta CPD unazozitafuta kama ni CPD 20, maana yake hakikisha kwenye 23 zile zote unazopatia unaweza ukapata CPD zako zote kupitia mfumo wa e-learning na ukapata cheti chako. Kwa hiyo nafikiri hiyo hapo itakuwa imesaidia sana. Itakuwa imesaidia na itakuwezesha wewe mwenyewe kupata CPD. Kwa hizi hapa zishakuwa be approved. Kwa hiyo hapa hizi hapa watabe approved, maana yake wakiwa kazini. Leo ni siku ya Christmas, kwa hiyo wakiwa kazini wata approve, watazi approve tu hii hapa. Na pia kuna option ya ku reclaim, maana yake kama umeona haja approve unarudia tena the same hivyo hapo inaruhusiwa. Kwa hiyo of course good, miongoni mwa vitu ambavyo ni vizuri na vimeviboresha, of course watu wengi walikuwa wanalalamikia ni sehemu ya category, maana kulikuwa ni CPD moja na una upload mara moja, kwa hiyo ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi unaweza ukaupload certificate zaidi ya ngapi, ingawa pia wamesema ukishasoma e-learning automatically zinakuja huko. Cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba hakikisha hizo kozi unazisoma vizuri, unazifuatilia vizuri na unapata zile pass mark ambazo zinahitajika. Nafikiri itakuwa imesaidia sana, na kama imekusaidia please naomba usubscribe, na kama una comment au una chochote cha kusema, kama kuna kitu sijaelekeza vizuri, of course nakuomba ucomment kwenye comment sessions na share kwa wengine ili wasipate tabu ya kutafuta CPD point. Asante kwa kusikiliza.